Mungu ni mwema kwa kweli. Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye game yako ya mwisho uliocheza Ujerumani. Kwenye ile game bwana, ulipoteza kwa pointi na kuna clip mbalimbali ziliweza kusambaa kwamba ulivyokuwa ulingoni pale baada ya kupoteza pambano, watu wakasema kwamba Twaha ameuza na nini. Sasa Watanzania hawakupata wasaa kuweza kuelewa nini ambacho kilitokea Ujerumani. Huu wakati sasa waeleze mzee wangu.
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia mimi kama unavyojua sio mtu ambaye kila kitu kinachotokea napenda kuongea ongea, ila pale inapobidi muda mwingine ndio unakutana mimi ndio kama hivyo, sawa bwana. Lakini fight ya Ujerumani natangia nilivyomaliza fight sikupata nafasi ya kuongea na media yoyote mpaka hivi leo wewe uje kuniuliza swali. Lakini watu walikuwa wanaendelea wenyewe mtandaoni, mwingine kaongea hili, mwingine kaongea hili, na mimi nikaona aka ni kama kupotezea, nikasema subiri wazozane wenyewe tutachomaliza, ila mtu ambaye anaweza kaja kuniuliza naweza nikamjibu. Umeona, kwa watu wengi ambao walikuwa na namba yangu ambao walikuwa wanatamani kujua nini kimetokea, waliniuliza na majibu wakayapata. Sawa bwana. Ile fight namshukuru Mungu nilipoteza kwa pointi, na licha kupoteza kwa pointi, ile fight nilicheza vizuri. Na ukitaka kujua kama nilicheza vizuri, ukiingia BoxRec, sawa, hebu nini YouTube, ukaiangalia ile fight yote jinsi ilivyo, utaona jinsi gani performance nilivyocheza. Ushaona? Lakini pia watu wengi walikuwa wanajaji sana katika udondokaji ambao nadondoka mimi, sio kawaida. Na hata ukiangalia sawa katika ile fight, hata marudio, hata mtu arudi mara 10, hakuna ngumi ambayo mimi imenipata kasababisha niende down. Hakuna. Umeelewa? Ehe, kwa hiyo sasa kilitokea nini? Kuanzia raundi ya pili, umeona kilinipata kizunguzungu cha ajabu sana. Lakini nilishikilia, yani mpaka kung'ata meno, yani kujikaza mpaka kukaza mpaka miguu, kile kizunguzungu kikapita. Lakini ikaje kitu kama raundi ya 9 kilinikuta kizunguzungu pia sijai tangia nianze fight sijai kutokea. Mpaka nimejimili namna hii jamaa yeye anarusha ngumi. Yani jamaa hata bila kupiga ngumi mimi nilikuwa naenda chini. Unaelewa? Yani yule jamaa hata kurusha ile ngumi mimi nilikuwa dondoka mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo end of the day nikamaliza kwa point ile fight. Umeona, na mimi nilishangaa kwa ile hali imekuwaje, na si kitu cha kawaida. Umeona, na sipendagi kuleta sababu mara oh sijui hivi sijui hivi, lakini ukweli wa kwamba kilinikuta iko kitu.